Kwenye Dodo bwana. Umepiga Zanzibar na pia ni mara ya pili una shoot mfululizo, una shoot Zanzibar video.
Ndio.
Kwa nini Zanzibar?
Zanzibar kiukweli ni sehemu ambayo naweza kusema ni kivutio namba 1 duniani. Zanzibar ni sehemu ambayo ya kwenda kutoa stress zako, kwenda kuenjoy. Kuna mandhari nzuri, watu wakarimu, wana mahaba, na vile vile wako more advanced.
Okay.
Nakwambia ukweli, wako more advanced na wanaelewa kitu gani, wanakujua kama wewe mgeni sio mgeni, kwa hiyo watakukarimu vizuri, watakutreat vizuri, wakijua shida yako ni kitu fulani, wanakuelekeza bwana, nenda sehemu fulani, enjoy, utapata hiki na hiki. Unaelewa? Mambo yamebadilika sasa hivi Sudi. Zanzibar sasa hivi kama nilivyokuambia kwamba ni kivutio namba 1, nahisi duniani. Mimi naona Zanzibar inavutia sana. Yaani huo ni ukweli kwa sababu kuna vivutio vingi sana. Nimekwenda kutembea sehemu nyingi, nimekwenda Malea, nimekwenda Verde, nimetembea hoteli nyingi sana. Kendal Rocks kule, nimekwenda yani na enjoy tu yani. Yani Zanzibar mimi na enjoy, ni sehemu yangu ambayo nikienda natoa stress zangu zote. Yaani napapenda sana Zanzibar.
Sawa sawa. Wakati Dodo ndo inaanza kutoka matiza sijui nini, ingia YouTube nini mara pap
Alafu kama hujui Sudi, mimi Zanzibar naweza nikatembea na watu wasizingue kabisa yani.
fresh.
Kabisa yani. Yaani wasinibuguzi, wasifanye nini, unajua kabisa ale mkuja kutembea.
Wana.
Hata kama mtu atakuja atapiga picha lakini kistaarabu. Yaani hivyo, naweza nikatembea fresh Zanzibar.
Sehemu nyingine inakuwaga shida. Sehemu nyingine inakuwaga shida, mapenzi yamezidi.
Sehemu zingine inakuwa yani no, watu wana react tofauti, yani inakuwa issue yani. Mtu yani inakuwa hivyo. Na siwezi kusema kwamba ni wasifanye hivyo, hapana. Huwezi kumlazimisha mtu, huwezi kuzuia furaha ya mtu, lakini napenda vile wanavyojua jinsi ya kupose na wanavyochukulia
Sasa, hebu nipe tano kwanza. Zanzibar kule hatari.
sana.
Ila wewe mchokozi.
Wewe unapoelekea si uende basi tumalize mzee.
No, chupa nimeona umepiga chupa na Hamisa Mobetto ndani pale.
Hapo ndio nilikuwa napoelekea.
Kwenye Dodo, Mobeto ndani.
Ndio. Ndio.
Kuna uchokozi fulani hivi watu wanazungumzia sana.
Mchokozi gani? Kwanza namchokoza nani? Namchokoza nani?
Yaani sio uchokozi, yani tuseme yani kama unajua zile, ushanielewa.
Naweza kusema kitu kimoja kwamba
Hapo watu wamemind mwenyewe.
naweza kusema kwamba ningeweza kumchukua video vixen mwingine katika ile nyimbo. Sidhani kama angeifanya kama alivyoifanya Hamisa. Hamisa ameifanya vizuri sana.
Kweli.
Ameifanya vizuri sana yani. Yaani it makes sense.
Nani ali design Hamisa ndo aje? Nani aliweka hiyo nani?
Management yangu ilifanya hiyo shughuli. Mimi kiukweli nimekuwa surprised kama watu wengine, lakini nimependa kilichofanyika. Kazi imefanya vizuri na amevaa husika. Uzuri ni kwamba mimi na Hamisa tunafahamiana muda mrefu, kwa hiyo chemistry ilikuwa pale, ilikuwa hakuna kazi ya kuitafuta, ilikuwa pale na tulikutana location.
Kuna watu wanasema kwamba ulimkaza kamba za viatu. Ile kamba zile za kuna nini nani hivi. Ni kweli eh? Mimi nakuja naangalia macho, utakachokiongea kwenye mdomo. Sitokia. Ni kweli ulimkaza kamba zake za viatu.
Hata kugusa nguo yake sijagusa. Mpaka tumekutana kwenye location pale.
Okay. Kuna simu moja kama una nani hivi. Mlimalizia ile. Mlipiga kabisa ile.
Ndio ubunifu ambao tulikuwa tunausemea sasa hivi hapa ni kwamba Hamisa mimi na yeye chemistry ilikuwepo ile. Kwa sababu unapofanya kitendo mtu hata hujamwale hujamtaarifu hawezi kufanya, na ndio maana kwamba kile ulichokifanya kimeendana kutokana na najua ni kitu gani anaweza kufanya. Ndio chemistry yenyewe hiyo. Lakini hakufanyika chochote. Pale nilipoziba na kofia kwa sababu nilijua watu watahisi kama kuna kiss na nini, hakuna chochote kilichofanyika. Mimi nilifanya kama utani. Kwa sababu nilikuwa nacheka sana wakati nilikuwa serious katika nini? Katika kamera hii.
Katika hiyo scene.
Lakini wamekiweka kutokana na nani? Kutokana na imependeza.
Vile alivyokuwa yeye anaku nini hivi na hivi.
Hajafanya fanya hivyo.
Si hapa tunaangalia hapa kwenye screen
Yeah, nini vipi yani? Nini?
anakusogelea
Na Sasa utafanyaje?
Shemela yeye anaichukuliaje vitu kama hivi yani?
Kapenda video sana.
Kaipenda? Acha.
Yeah.
Niambie neno lake alilosema.
Video nzuri, kazi nzuri.
Asija kama yani kwamba kinyume chake anamaanisha kitu kingine.
No, amesupport.
Kaisupport vizuri.
No.
Sijaona akiposti ngoma.
Asa maamuzi yake hayo. Post, maamuzi yake. Kwa mfano wewe una mke, alafu unafanya kitu ambacho labda unahisi kama atasikia wewe. What are you going to say? Kiulizo.
Ah, kwa kumbe alisikia wivu.
Kawaida mwanamke yote lazima aone wivu.
Kaona hapa Hamisa ananichukulia mtu wangu huyu. Niko mbali huko Mombasa.
Lakini anaelewa kazi yangu na nini. Kwa hivyo nilikuwa nafanya tu kazi yangu. Hakuna kitu kingine. Ndio maana hata katika movies zingine watu katika scenes watu wanalala vitandani wana kiss na nini. Na mtu kaolewa, mwingine kaoa, yani unaelewa? Kwa hiyo sanaa ina challenge kubwa sana. Kwa hiyo unaomba tu watu wawe waelewa hizi nini kazi zetu. Ndio maana wanamuziki huwa wanaoana kwa wanamuziki mara nyingi sana. Kutokana na wanaelewana. Lakini ukioa mtu ambaye afahamu hizi mambo inakuwa shida kidogo. Lakini yote ni mapenzi.
Inabidi akubaliane na mwisho wa siku, si ndio?
Tuachane nazo hizo stories.
Inabidi akubaliane nayo tu Shemela.
Tuachane na mambo ya shemeji sasa.
Ama umemblock Hamisa kwa nini?
Nini? Nimeblock?
Kwenye Instagram huko mitandao ya kijamii.
Nini? Kwa nini unaongea?
Mshagombana mara hii?
Kugombana naye? Sasa mimi naanzaje kugombana naye? Kwani tumefanya? Yaani naanzaje kugombana kabisa?
Wambea wanasema kwamba yani tayari kimenuka.
Na
Alikufanya nini?
Hamisa ana discipline, ni msichana tu ambaye anajielewa na nadhani anaangaa sana familia yake na mambo yake, na sasa hivi nadhani amejikita katika kazi, na one day nitamsupport na mtaona kitu gani ambacho nimeona kwa Hamisa kuhusu sanaa, kwa sababu sasa hivi anajihusisha na mambo ya muziki.
Haya, anaimba. Utafanya naye collab.
Yeah, so hopefully yes.
Akiwa balozi wa Mofaya, sema ndo da Mofaya bwana ni juzi kati hapa kuna taarifa zimevuja kwamba kuna watu walikuwa wamepanga kuandamana kabla ya mambo ya corona haya kulipuka, kuandamana kuja mpaka nyumbani kwako, umeona, na mabango wakiulizia kwa nini Mofaya haipo mpaka sasa hivi mtaani, umekwama wapi King Kiba? Yaani mpaka mabango yalikuwa yaishaandikwa.
Da, hilo jambo liko chini ya carpet, lakini siwezi kusema, ila tumefikia pazuri. Nasema ukweli, tumefikia pazuri kwa sababu process zilikuwa ni nyingi.
Kiba. Kiba maka.
Ken tukiwa iandike kwa Kiswahili. Uandike Kiswahili na Kiingereza, alafu kuna vitu pia tumebadilisha kwa sababu tulikuwa tuna kesi fulani hivi. Kwa hiyo nisingependa kuzungumza sana, ni vitu ambavyo wataelewa kwa sababu nimechelewa mpaka sasa hivi. Labda siku yote, lakini tuko njiani.
Ni alisikika mlevi mmoja akisema kwamba eti lakini kulitokea mgogoro kati yako na mfanyabiashara mwingine,
Sitaki kuongelea kabisa mambo.
mkafikishana mpaka mahakamani,
Sitaki kuongelea mambo. Mambo ya kiserikali tena, tuachane nayo sio bana mambo. Sio tukakosea bure.
iliisha kesi.
Sio tukakosea bure. Wewe tuyaache tu. Kama ulisikia basi umesikia. Lakini kama hakuna kitu kingine basi tuko sawa.
Au mpaka tutoe na labda na makabrasha hapa, yani ya mahakamani kesi ilivyoendeshwa nini.
Wewe sasa ndio tuoneshe ushahidi sasa. Ndio tuoneshe sasa. Itakuwa ni wewe lakini sio mimi.
AliKiba unapenda kubania maana nini wewe? Yaani haufunguki.
Hamna.
YouTube views zinapanda zinashuka. Watu wanalalamika kwamba kwa nini Kiba hazungumzii kitu. Watu wengi juzi kati hapa baada ya kutoka kwa video ya Dodo ilifika mpaka milioni afu ikashuka mpaka 700,000 views. Umeona ikaenda hivi mara inashuka hivi. Bwana mfalme mbona ongei bwana? Mbona amekaa kimya? Yaani wanatamani wasikie neno lako. Maana kama zinaibiwa basi ukemee, si ndio? Kwa anaiba aweze kunani, au kama kuna Changamoto za kiteknolojia basi useme. King Kiba anasemaje kuhusiana na views hizo?
Yeah. Ili nilazimu niingie katika kompyuta niweze kuwaonyesha ili watoke hofu. Unajua, nimegundua kwamba ninapokuwa natoa nyimbo watu ile kiu yao na vile vile uzuri wa kazi unawafanya waangalie sana kwa wakati mmoja. Unaelewa eh? Watu dunia nzima wanaangalia na nini. Kwa hiyo inaleta ile traffic ya viewers na nini. Ndio maana ikawa nasababisha kwamba kustuck kwa viewers, na tuliweza kuwasiliana na YouTube, management yangu iliwasiliana nayo na wakapewa information. Lakini ni I had to call, nikae live katika Instagram ili niwatoe hofu na niwaonyeshe kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini sivyo wanavyofikiria, ni kwamba kuna vitu ambavyo wanafanya na kuna watu wengine wanakaa wanajiproud. Siku hizi mambo hamna. Siku hizi tutakwenda sasa bosa.
Sase bosa.
Tutakwenda vizuri tu yani. Moja kwa moja.
Kwamba hakuna wizi, ila kinachotokea ni
Kuna ni traffics ambazo zinakuwa zinatokea katika mitandao ya watu wanaangalia kwa wakati kwa pamoja, yani wengi, watu wengi wanakuwa wanaangalia wakati huo, unajua.
watu wanakuwa wanaingia sana.
Ni kutoka tuna uzuri wa kazi nadhani.
Sawa sawa. Miaka 17 ya King Kiba, una plan ya kufanya nini
Kiukweli na corona hii nitafanya nini boss?
mbele huko?
Mbele kuna kitu tutafanya. Na kitu tutafanya kwa sababu sasa hivi unajua kama kawaida yetu mwezi wa 6 huwa tunafanya ifuate. Lakini sasa kwa sasa hivi na hili janga la corona linatufanya tuwe na hofu. Kama tutakuwa tumelikemea na tukalifanya tukalizingatia likaishi, hatutaweza kufanya kazi zetu na shughuli zetu, mambo yatakuwa magumu. Kwa hivyo wananchi naomba sana tuwe wasikivu, na serikali inajitahidi kwa sababu sisi ndio wananchi. Bila sisi serikali itakuwa inamhudumia nani sisi?
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hivyo ni jukumu lao serikali kutuelekeza, kutuambia tusifanye, watumie nguvu, kwa sababu tumeshajionea kwa wenzetu watu wanapigwa, wanafanya nini. Ile ni lazimika kutokana na mtoto akiwa mtundu sana kumlisha fimbo at least anatulia. Na sisi ni watoto wa serikali, unaelewa? Kwa hivyo tusilazimishe serikali ikatenda mambo ambayo hayatutufurahishi, wakati sisi tuna serikali nzuri tu.
Yeah, yes. Naitwa Gossip Cop Soudy Brown. Umeona serikali kuu ya Wambea hii hapa ya. Niko na King Kiba, umeona, na huu hapa ni msimu mpya. Umeona wa Clouds TV, hautojutia. Kuna vitu viko vya moto moto, umeona, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi tena. Umeona vipindi, miziki, mipangilio na nini, yote imekaa ya moto. King Kiba anasherehekea miaka 17, umeona, tangu aanze game ya mziki. Unforgettable Tour mzee baba.
Ndio.
Ilianza ikapiga, ulipiga Tabora, ukapiga Iringa, ukapiga